Sasa juzi tumeona kule Ol Kalou, tumeona ya kwamba kulinyesha, kulinyesha kukunyesha, na mawingu yametanda, mvua yuaja. 2027 mvua yuaja, kutakuwa na mafuriko, mvua itanyesha, kutakuwa na mafuriko, na mafuriko itabeba ufisadi kwenda wapi? Mafuriko itabeba ufisadi kwenda baharini. Mafuriko itabeba abduction kwenda baharini. Mafuriko itabeba ukosefu wa kazi kwenda baharini. Hapa Mwatate mna shida, wananchi wana shida sana. Huyu mama nikimwangalia najua anahangaika, hana shida, hana kazi, biashara yake haifanyi vizuri, ako na shida chungu nzima, anajaribu kusomesha mtoto na hakuna hela. Ukiangalia kijana hapa ako kwenye bodaboda, anaamka asubuhi hakuna kazi. Lakini hii serikali ya ufisadi ilitupatia ahadi, walituahidi watatupa kazi. Kijana mgani hapa ako na kazi? Mzee mgani hapa ako na kazi? Mama mgani hapa ako na kazi? Walituambia watatupatia kazi, wanatupatia goons. Kazi yao ni kuajiri vijana wawe kama magoons, walipo shilingi 500, walipo shilingi 1000, kisha wakuje wachukue maisha ya wenzenyu hapa. Mtakubali hamtakubali? Shetani ashi, shetani ashi. Hapa Mwatate kuna shida ya kazi, vijana hawana kazi, wamama hawana kazi, wazee hawana pesa. Mzee akienda hospitali hakuna pesa ya matibabu, kijana akienda kusomesha mtoto hakuna pesa ya karo ya shule, mama akijaribu kusaidia familia yake hakuna hela. Wamama hapa wanaenda mitoni, wanaenda mtoni kuchota maji. Maji, kuna shida ya maji? Hakuna shida ya maji? Kuna shida ya maji? Hakuna shida ya maji? Bado watu wetu hapa Mwatate wanatoka hapa wanaenda mtoni kuchota maji, kubeba maji kwa vichwa. Hiyo ni ungwana, si ungwana? Hiyo ni upumbavu ya serikali, si upumbavu ya serikali? Maji hamwezi letewa hapa, kisha wakati wa kampeni wanarudi hapa ahadi, wanakuja kuambia vitu ahadi, wanawaambia ni kazi iko ahadi, wanaambia wamama wataajiriwa ahadi, wanaambia watu watapewa title deeds. Wangapi hapa wamepata title deeds? Tumechoka kuona Wanataita wakiwa masquatters kwa mashamba zao. Tumechoka kuona Wataita wakiwa na madini, lakini hayo madini hayawasaidii. Hakuna kunufaika kwa haya madini. Ni serikali ndiyo ina benefit kutoka kwa minerals ambazo ziko hapa Mwatate. Lakini tunasema imetosha. Imetosha kuona Ruto State House. Imetosha kuona hao wafisadi hapa nchini Kenya. Wananchi lazima wakomboe hii nchi, na kukomboa hii nchi lazima mjitokeze. Kukomboa hii nchi lazima mchague Mwashako. Kukomboa hii nchi lazima muangalie ndugu yetu Sifuna na macho nzuri. Kukomboa hii nchi lazima muangalie huyo Orengo na macho nzuri. Na kukomboa hii nchi lazima muangalie Babu Owino na macho nzuri. Na tunasema ni Babu kwa saa, ni Babu kwa saa, na bila Babu, bila Babu, bila Babu, na baada ya baba, baada ya baba hapo pale, baada ya baba na hapa wa mama, na hata bila sababu ni ba. Asanteni.
Haya, haya, haya. Wadabida, msumano, mko wazima? Mko sawa sawa? Mimi sitaki kusema mengi. Kwanza nataka tuimbe pamoja wimbo wenu ili dunia yote isikie leo tuko Udabida. Wadabida eh!
Wadabida wadabida na wana yangu ni kwanza, mimi nawashukuru sana nyinyi Wadabida. Huyu kijana wetu huyu, yule general wenu, kumbuka General Madoka, ndio sisi General Madoka. General Madoka ametufundisha boxing, si mnajua? Yeye ndio ametufanya watu wengine saizi tumekuwa watu. Kwa hiyo mimi watu wa kwanza ningependa kushukuru ni Wadabida. Sintasema mengi, nimesema linda mwananchi, tutawalinda wote. Kama Wadabida mmekuwa tayari pale pale. Mungu awabariki sana. Sitaki kusema mengi kwa sababu mko niko na nyinyi. Wadaweka DJ baba, weka watu wakatike wewe.
Asante, tumkaribishe dada yetu Christine Mwangecho. Tina Gideon asalimie watu wa Mwatate.
Mwatate weye! Mwatate weye! Sasa hao watu wa Mwatate wako na akili mzuri na wanaelewa. Lakini ile swali mimi nauliza kama kijana, yale ambayo wanafanya tulielewana? Tulikubaliana wafanye yale wanafanya? Kwa sababu nyinyi mnaona vizuri na mnajua kitu ya kufanya. Ile ambayo tunaomba kwa hii serikali, kwa sababu kwengine tumeona wakileta gas, wanawapelekea gas, wanawapelekea na vitu vingine. Taita Taveta mnataka gasi ama hamtaki? Mnataka 5,000 ama hamtaki? Sasa wasituletee korokoro ya mahindi peke yake na mchele. Watupange vile wanapanga wale wengine ama namna gani? Mimi naitwa Christine Mwangecho, ukipenda utaniita Tina G. Na Mwenyezi Mungu akitujalia uzima, nitaomba nafasi ya kuwa Woman Rep Taita Taveta County. Na mimi nataka niseme hivi, nitakuwa mwaminifu kwenu watu wa Mwatate, na nitasimama na mwananchi. Kile ambacho mwananchi anataka tufanye ndiyo tunafanya. Asanteni sana, tuko wengi, wacha nipishe wengine wazungumze. Lakini niombe support yenu na maombi yenu. Asanteni sana.
Haya, tumkaribishe ndugu yetu Chakwanye.
Mwatate oye! Mwatate oye! Harambee! Basi mimi kwa majina naitwa Peter Shambi, na kwa neema ya Mungu mimi ndio naibu kiranja wa walio wachache katika bunge la Taita Taveta. Leo nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha ndugu yetu Sifuna hapa Taita Taveta pamoja na timu yako. Sifuna oye! Sasa mimi nataka kuongea jambo moja. Kwa neema ya Mungu, sasa kuendelea mpaka 27 nitafanya majukumu yangu kama MCA wa Taita na Taveta. Lakini ikifika 2027 mimi ninaomba kiti cha seneta wa kaunti ya Taita na Taveta. Na ninapochaguliwa, kazi ya kwanza, Mheshimiwa Sifuna, mashamba yetu yamechukuliwa na tumedanganywa na Kasongo kwamba 50% ya pesa zitaletwa katika kaunti ya Taita Taveta. Hilo halijafanyika mpaka sasa. Sasa tumeamua chini ya serikali yako, hatutaki 50% ya mapato ya Tsavo, tunataka Tsavo yote irudi katika kaunti ya Taita na Taveta ili iweze kumanejiwa na Wataita na Wataveta wenyewe. Kwa support yenu, Mungu wetu azidi kuwabariki. Asanteni sana.
Shambi, karibu sana uongozi wa Shambi.
Harambee! One time, harambee!
Harambee! Kwa majina naitwa Muyu Nguli Ngura na wania kiti ya Mwatate MP. Tufagilie, tufagilie. Simuone ile sinema imefanyika pale Ol Kalou. Hiyo ndo tutarudia hapa. Tuunge mkono hii timu ya vijana, tuko pamoja. Harambee!
Asante Mheshimiwa Atanas Mbele.
Haya, harambee! Harambee! Leo ni leo, asemaye kesho ni bas. Mbiu ya mgambo leo imelia Mwatate na lazima kuna jambo. Mimi ni mtumishi Athanas Mbele kutoka pale Wundanyi, na mimi ndio incoming MP. Nachukua kijiti kutoka kwa ndugu yangu Mwashako, na tumeelewana na watu wa Wundanyi. Nikichukua hii kijiti nachomoka na mbio ya 200 kama pikipiki ya kuibiwa ama gari ya mraa. Mimi nataka kusema tu moja, sisi tuko hapa kutengeneza serikali na tutatengeneza serikali mpya ikiongozwa na Sifuna. Harambee!
Bismillahirrahmanirrahim. Harambee! Kwa majina naitwa Habiba Juma, Mama County, mwenye ambaye hawezi kubebwa na mtu yoyote, gari au pesa. Asanteni sana wamama wangu.
Harambee! Harambee! Mimi ndiyo Kogalo kutoka Likoni. Yule mama wa shairi anaenda nyumbani. Kwa hivyo mimi nasema hivi, tushikane mkono, tuhakikishe ya kwamba hii Ruto ameenda nyumbani. Sifuna anatosha hatoshi? Asanteni sana.
Halo, halo, Mwatate oye! Mwatate oye! Mwatate oye! Kwa majina kamili naitwa Joseph Kennedy almaarufu Anko, MCA Mwatate hapa. Nachukua nafasi hii rasmi kumkaribisha Sifuna pamoja na Babu na wote wageni ambao wamefika Mwatate. Wananchi wa Mwatate oye! Kwa miaka zote ambazo tumeishi katika dunia hii, serikali yetu hii ni ya tano, na wamekuwa wakituahidi mambo, wametuahidi mpaka leo hatujapata. Wametuahidi EPZ na EPZ hatujaona. Wametuahidi maji, maji hatujaona. Watu wangu wa Mwatate mnasemaje? Wasemaje? Asanteni sana na karibuni Mwatate 2027. Naomba watu wangu, ile kazi tumeanza tumalize sote. Asanteni na Mungu awabariki.
Watu wa Mwatate hai, naomba ishara yenu kwa mkono. One term, one term. Kwa majina naitwa Fatuma Chao, na mimi kwa neema ya Mungu nitawania kiti cha Women Rep 2027. One term.
Harambee! Harambee! Mimi ni nani? Kwa majina naitwa Riga Mwachofi. Kwa neema Mwenyezi Mungu mimi ndio senator wa Taita Taveta wa tatu 2027 na Kasongo ni one term, tumeondoka huko UDA.
Mwatate hai, Mwatate hai. Jamani, kama unanisikia nionyeshe ishara ya one term, nionyeshe ishara ya one term. Sitaongea mengi leo, ni siku ya wageni wetu. Mimi nitakimbilia kiti cha useneta kwa sababu Mwaruma ameshindwa kazi. Mwaruma ako hapa, anataka kutoa rais wetu, hatutakubali. Wapi ishara ya Sifuna? Asante sana.
Mwatate hai! Mwatate hai! Mwatate eh! Mwatate ah! Mwatate eh! Haya, mimi kwa majina ndio Dara. Mimi ninasimama kuomba kiti ya MCA hapa Mwatate. Mimi ni yule kiongozi organic kama Sifuna. Mimi ni Sifuna na tunataka kila kitu organic. Sawa sawa? Tunafanya maendeleo tukiwa na Sifuna na sote tunasema one. Semeni one term. One term. One term. Haya, asanteni sana, Mungu awabariki.
Aya, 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 aya. Aya, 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 aya.
Nikisema wabebe mnasema one time. Wabebe! Wabebe! Watu wa Mwatate tunataka tufanye kama tulivyofanya Ol Kalou. Wakileta gas tunawapigia hewa. Wakileta mattress tunawalalisha hadi nyumbani. Wapi mkono ya one time, mkono ya one time, mkono ya one time? Alafu ya mwisho wacha tumwambie yote yawezekana bila Ruto. Yote yawezekana bila Ruto.
Harambee! Harambee! Watu wa Mwatate tuko karibu tayari kupokea wageni. Harambee! MCA Chawia Ward tuko mbele na Sifuna.
Haya, sasa tunamaliza, narudisha kwa Mheshimiwa Sifuna ili tumalizie. Asanteni watu wa Mwatate.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunapoimba wimbo huu ili tukaweze kubarikiwa.
Haya, DJ, DJ tulia. Wangapi wako tayari kusikiza party leader wetu, wakili shupavu, gavana wa Siaya, Mheshimiwa James Aggrey Bob Orengo, the walking constitution? Mwatate, wapi makofi ya Mheshimiwa Orengo?
One time, Taveta one time, one time, Kirinyaga one time, one time, Kilifi one time, one time, Mombasa one time, one time, Homa Bay one time, one time, Kakamega one time, one time, Busia one time, one time.
Mwatate oye! Sijasikia bado. Mwatate oye! Mwatate oye! Nikisema linda mwananchi, mnasema linda, linda Kenya, linda mwananchi, linda mwananchi. Kabla sijasema chochote, tuko hapa pamoja na president ya Law Society, anaitwa Wakili Faith Odhiambo. Wangapi wamekaribisha Faith Odhiambo? Nione kwa mikono.
Vijana wa Mwatate ria, wanaume wamama mwa, mabadis mwa. Kwa majina naitwa Faith Odhiambo. Mabadis nimeambiwa ni hivi ni hivi ni hivi. Kitu nataka kusema ni juzi tuliona hiyo mchezo Kisumu. Mliona hiyo mchezo? Wangapi wanakubali wajaribu kuwe Kisumu?